Majina naitwa Khalifa Ibrahim, nikiwa mmoja wa supporters na administration ya Honorable Almas Haddad. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kuona kila siku nchi yetu tunapigania usawa, haki na ukweli, lakini at the end of the day wale ambao ndio wanafaa kuwa viongozi wao ndio wanarudi nyuma kufanya kinyume na vile ambavyo kutuonyesha njia sisi kama vijana. Kwa process yote ambayo imepitia ya election ilikuwa inafaa kuwa nullified kwa sababu vigezo vyote ambavyo vimewekwa na IEBC, tumeona IEBC wenyewe ndio wameanza kuvivunja, meaning hii ni system ambayo iko corrupt from inside. Haiwezekani presiding officer umu-approach mtu ambaye anafaa kupiga kura, wewe ndio uende naye mpaka sehemu ya kutick without kuwa na yule agent pale. Hiyo moja kwa moja umevunja sheria. Na kwa nini hii imetokea? All the presiding officers wanafanya hivyo in every polling stations, in all the streams, kama sio kitu ama system ambayo imepangiliwa. Sawa. Kitu ya pili, kwa nini wakati wa kuhesabu kura wewe unahesabu kura, unachukua debe ikishamwagwa pale on the table, kura zinafunguliwa, you assign somebody to handle kura za ma MP wawili, but when it comes to Ken Chonga you assign one person to handle zile ambazo zinahesabiwa. That happened in every stream. Kwa nini? That is two. Three, hizi elections zimekuwa rigged na zimegawanywa all over the constituency. Vipi Ken Chonga anapata na vipi competitor? Kwa sababu it was just open competition, ilikuwa imebakia watu wawili, Almas Haddad na Ken Chonga. Lakini vipi Ken Chonga anamaliza Almas Haddad? Ni kumpatia the lowest number, kujaribu kumdemoralize to the lowest. Unaona, competition wako watu wawili. Sasa wewe unapata results kwa stream kura 7, kura 6, kura 5. Hana familia ambao walimpigia kura, hana familia, hana marafiki, hana wananchi ambao wamemsupport. Kwa uhakika we know we have about 15,000 block votes kwa Kilifi South constituency. Leo umekuja unagawanya kura 7, 5, 6. Okay, achana na Almas Haddad, tuje kwake yeye mwenyewe Ken Chonga. Sawa? Wewe unapata kura 200 and something, unapata kura 100 and something. Hauna block vote wewe ya 500, ya 300, hakuna stream amepiga hiyo. Why? Hauna stronghold, hauna nyumbani ambao 500 people wanaweza kukupigia kura. Kwa nini all over the constituency streams zote unapata below 300? It's just 200, 100 and something, 100 and something. Mheshimiwa Almas zake mwekeeni below 20 all over, hana stronghold. Hii ni ishara kuwa election zilikuwa rigged moja kwa moja, haiwezi kuwa ni mpangilio namna hii. Kuna vitu vingi sana vime happen, chaos happened kweli in tallying centers. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumepatikana ballot papers, around 10 ballot box zimepatikana na hazikuwa sealed, ziko unsealed. Mtepeni Primary, we have the evidence, we have the reports from our agents. Mtepeni Primary, presidential boxes na member of parliament boxes zimekuja bila seals. Presiding officers akiulizwa wanakuwa wakali, they don't have answers. We have our reports and we have the evidence.
So sisi moja kwa moja tunasema uchaguzi tumeukataa huu, lazima urudiwe. Haki itendeke, fair and square. Lazima ukombozi upatikane, na ukombozi utapatikana na Bwana Almas Haddad. Asanteni kwa hilo.